Yes, my people, my great foundation team. I think hii channel ni kama naweza hata ichange jina niite kuliko itwe Senior Dave, itangwe Dave Foundation, ndio watu waache kuchanganyikiwa na hii channel. Ama ikae tu hivyo, which is which? Senior Dave Foundation. Hiyo channel ndio watu waache kuchanganyikiwa. Director, si kitu wa Dave Foundation unaona aje? Should I re-edit sahi? Ama ikuwe tu Senior Dave Foundation? Anyway, acha ikae tu hivyo. So my people, ni kufikiria tu, unajua maidi lazima zinafikiria. Yes, my fans, mkoaje? In this channel guys, nataka niwaambie ukweli. Nataka mimi kwanza kusaidia watu. Na mimi nataka nasaidia watu, mnaona nasaidia watu. Sio tu kusaidia watu kwa street, kwa sanitize. Hii channel nataka nasikiza mashida za watu, nasikiza watu. Mimi hata ikiwa itakuwa inapata 500 views, na wale watu wana watch ni wale wanapenda kusaidia watu. Hii channel nisema sitawahi ambia mtu subscribe. No, I will never do that. Sitawahi. Because unaweza ambia mtu subscribe kwa hii channel na maybe yeye hapendi kusaidia. Then unaleta watu wako na shida. Ama maybe yeye hapendi kusaidia, na maanisha hapendi kuomba. Huyo mtu hapendi kutoa pesa zake kusaidia. Saa nne inaelekea, sikizi inanikera bwana. So upate yeye hataki kusaidia ama hapendi, kuna haja gani? There's no need. So mimi nikasema this channel ni ya yule mtu ambaye ana feel anaweza saidia, yule mtu ambaye ana feel anaweza taka kusikia watu wengine wanaishi aje, yule mtu anajua mimi nimejaza chakula yangu kwa kobe yangu, mimi nimejaza chakula yangu kwa store yangu, wacha nagawia watu. Hii channel guys, mtakuwa mnaona nikileta mpaka familia mzima wanapanga laini hapa. Na sitaki mconvince, sitaki mwanze kukua confused. Unakuwa confused hata unashindwa, ai kwani si nimeanza. Hii channel ni ya kusaidia. Mtakuwa mnaona hata father, watoto wamepangwa laini hapa. We need to help them. Mtakuwa unapata mtu mgonjwa, tunamleta hapa. Kuna mtu ako pale anataka kusaidia lakini anashindwa atasaidia nani. Si ni kweli? Anyway, my people, today I have a guest. Ni mtu ambaye nimekuwa nikipatana naye kwa street, na pia kuna time nilipatana na yeye nikakuwa nikimwambia one day ile siku utapata kasimu, utaingia YouTube uchukue kanamba kangu unipigie simu tutapatana. Tulipatana naye once nikifanya loyalty test, na wacha niseme alitumia simu ya neighbor yake, kanipigia simu akaniambia, senior, mimi naweza taka nikam nikuone kwa sababu kuna maneno mawili matatu ningetaka kuongea naye. Director, hebu nitafutie maji nione kama usingizi itaisha. Yeah. So niko naye hapa, ningeomba tu tumkaribishe na tuweze kusikia mambo inaendeleaje na tuone tunaweza msaidia kivipi. Sikia story yake manzi, learn from it, then mjue venye tunaweza msaidia. I salute you my fans, because you can, and I know you will can, and you are going to help this gentleman. How are you, sir?
I'm fine.
Kwaje lakini?
Ko poa sana.
Songa kidogo hapa. Kwani unaniogopa? Ukoaje?
Ko poa sana.
Yes. Habari yako?
Mzuri sana.
Asante sana. Sit down.
Safi sana Senior Dave.
Karibu sana Bazenga.
Nashukuru sana Senior Dave
Yes.
kwa sababu ya nimepata pia nafasi ya kubonga na wewe. So I'm so very glad, nimefurahia sana.
Nimefurahia. Na mimi nashukuru sana. Niko na kashida ka usingizi. Although tutaongea mpaka asubuhi, wewe usijali.
Safi.
Sawa? Yes. Mister.
Yeah.
Niambie sasa. Umekuja kwa studio yangu, uliniambia unaweza taka kunitembelea. Unakumbuka pahali tulipatana na wewe?
Naweza kumbuka nilikuta ukiwa na show. Nilikuwa tu ninapita kwa pande hiyo, mi nachukuaga tu ma plastic na vitu yani kuokota okota, so nikaweza ku
So kazi yako papa siri ni Ni kutafuta maplastic na kuuza.
Kazi yangu ni kuzunguka nikiokota maplastic paliko penye kuna places zenye waga tunapima.
Okay.
So pia na waga na shukuru tu kupata tu kujipata tu nafanya tu kakitu.
What's your name? Unaitwa nani?
Naitwa Jackson Gesia.
Jackson Gesia. Jackson Gesia ni nani?
Jackson ni mimi.
Ama amelelewa wapi?
Ha?
Umelelewa wapi?
Mi na home tunakuaga upande ile ya Murang'a, Kondo Gisagi.
Umelelewa Gisagi.
So kwa hiyo harakati mi nikakuja nikakuta tuko mtaa.
Mko wapi?
So mtaa uko Nairobi.
Thika ama Thika?
Huko pande ya 44 Nairobi, huko Githurai.
Lakini last time tulipatana nawe Thika.
Last time nilikuwaga nimechapara huko. So kwa hiyo harakati, najua hapo ndio nikapenda kuona Senior Dave.
Yes.
Mi napenda naona kuact, kufanya mambo, kuchangamka. So kwa ile harakati nikaweza kupenda sana hadi nikaweza kupata hadi simu. Na hii tumepatana.
Yeah, that's nice. Kwa nini ukatamani sana kutembea kwa studio ya Senior Dave?
Mimi maybe uko naweza nisaidia.
Ungetaka kusaidiwaje ama nikusaidiaje?
Mi kwa mtaa, yani zile kazi ziko kwa mtaa so hard. So na kulingana vile niliweza kusalimia kabonga. So kwa zile vitu zenye unafanya, mi napenda kuwa kwa acting, so in things mi naonaga unaweza nisaidia, sio
Ungetaka nikusaidiaje kwa sasa?
mi kwa sasa nilikuwaga kwa mtaa, ninafanyaga kazi ya kuokota plastic. Madhe kama ni place watu wangu wako, ninakaaga tu kwa mtaa. So mi nimezoea tu maisha ya mtaa hadi leo hii, si unaona niko tu poa.
Naona uko vizuri. Uko poa aje? Oh, miguu umefanya kazi.
Mi nilikuwaga tu mi ndiye napatikana kwa street kiokota tu burungo twangu. Mi nakaa sikuwagi na worry na life. Lakini napenda sana mtu mwenye roho safi. Senior Dave si watu wengi, sijaipata show hata moja. Huwaga natamani tu nijipate kwa show. Kwa mtaa watu unaona mi nakuwaga hasra. So unakuta show iko hapo karibu inafanyika. Lakini vile mimi niko hakuna mwenye anaweza nielewa na niko na kipawa. Unaona? So mi sijaijipata life. So this is my great day. Na ni Senior Dave ameifanya kuwa hivi na nimeshukuru. So mi sijaipata mtu mwingine mwenye amenipeza kunipeleka studio. So nafurahia sana. Nafurahia
Umefurahia sana.
sana.
Hebu toa kofia. Toa kofia. Nasema utoe, kwani unaogopa?
Ya.
Toa, toa tu. Unakanga ni rasta unapenda sana.
Ni dread.
Hauwezi nyoa.
Hey bana, sasa Senior Dave. Ni dread.
Nikuuliza tu.
Ni dread si ziko poa.
Nauliza unaweza nyoa ama unaweza taka kuzimaintain.
Sa tuseme mi nakaaga tu hivi. Yenyewe by the way si ati ni kufurahia, mtu anafurahia kuwa na rasta mtu kama mimi.
Unaona huwaga saa juaga nakaa kwa street, eh? Mi nalala kwa street, so unakuta zile siwezi avoid kuwa nikienda kinyozi every day, every day, every day, kila wiki. Hiyo inakuwaga so hard, so inabidi tu kanywele kangu kanarefuka, kirefuka, inarefuka, naenda unakutana na mtu mwenye anakuambia, hey, huoni hizo manywele ni mre, ni zinakaa vibaya. Mtu anakuambia na kunyoa, anakupeleka kwa kinyozi, unaona? So unakuta nimebadilika, hiyo nywele imetolewa yote. After kukaa for few months tena tena najipata. So ni life yenye ina continues, unaona maisha yenye inaendelea.
Ni kukosa pesa yani ya kunyolewa.
And ni life, bro. Ni life. Is a life.
Kwani pande unapatanga pesa ngapi ukiuza plastic?
Plasto ni zile tu, si unaona zile ma plastic makato
Nauliza unapatanga kama pesa ngapi
hizo, mtu huwaga analipwa na kilo, na kilo moja unakuta inatoka 5 bob, ukiwa umebaiwa tena plastic na 10 bob, so unakuta siku moja naweza pata kitu kama 8 zikiwa zimefika, so nimepata za kubonya.
za food? Okay. Unaishi wapi?
Mi naishi
Unaishi wapi?
Mi sinaga any place.
Sema, usiogope.
Eh?
Sema.
Ah, mi sinaga place. Hiyo inakaaga tu pahali kuko na watu. Nikienda katikati huku kama saizi nitoke hapa hivi, si nitaenda kama hapa hivi center na nitapata watu wakiwa wanajibamba wako zao. Eh?
Unawajoin.
Mi nawajoin, naenda nakaa pale hivyo kwa kona, masaa inaenda kuja kustuka, kuna kucha, inaendelea kwa barabara kutembea.
Unaanza kutafuta pesa. We, my people, mnasikia watu mambo wanapitia kwa street. Na wewe uko hapo tu, you have bundles 24 hours. Na hutaki kutumia hiyo bundles kugenerate income ama kutumia hiyo nafasi kugrow kipawa yako. Kijana ambaye mimi najitolea tumsaidie, tuone kama kuna vile tunaweza mchejia life. Nimekuwa nikimwangalia sana na nikasema kwa sababu Mungu ameniwezesha saa hii I can smile, I can cry for my people. Naweza lilia watu wanisikize. Wacha nakuja na walilia kwa sababu ya watu kama hawa. Nisikuwe nakuja kuwalilia juu ya hii tumbo yangu. In fact hata nasikia vibaya sana kupata na nona. Hata nasikia kama naweza ikatanisha kwa sababu mnaniita kanono. Na mtu kama huyu pata nakuwa baya sana. So
Alafu Senior Dave nikuulize, hapa hivi naongea na watu,
Oh.
eh?
Wasalimie kwanza. By the way, hata nilisahau kuambia. Wasalimie. Wasalimie, wasalimie. Uwanja ni yako. Waambie kitu. Ni watu wengi unaongea na wao. Watu kama 200,000.
Hii habari zenyu? Safi, mi naitwa Geshia Jackson Geshia, nafurahia sana. Alafu Senior Dave, mi nakuwaga na kipawa, taniruhusu pia niweze kuchezea mziki,
Cheza muziki tusikize bwana.
eh?
Cheza muziki tusikize. Yes.
Mi ndio niweze, ndio uweze kunini. Okay, mi natamani, unaona natamani, mi natamani,
Simama, simama. The best ni kusimama. Akuja hapa.
mi nakuaga tu najitaga msanii.
Msanii.
Watu wananijuaga huko kwa mtaa, wananiambiaga msanii tuchezee mziki. So I will show Okay, Senior Dave, si ndio?
Yes.
Yeah. Eti nashindwa nifanye nini? Nitende, nashindwa nifanye nini? Nitende, nashindwa nifanye nini? Nitende, wamama wazee na vijana tulieni tupate majibu kutoka kwa Hesela. Ni mababu, ni mababu walianzisha haso tu Hesela. Ni mababu, ni mababu walianzisha haso tu Hesela. Nashuka downtown kwa mtaa kama hasla mzalendo, nikizunguka hapa kure ndomi ni kure, au ndio nianze kufanya kazi ngumu, kuchimba msingi na kusimamisha guzo, kisha na kuziba ufa. Kazi kwa mtaa ni maripo na nichapa sawa na dishi mezani, chaka kiriisha. Siku hizi ni mtaa mahali watu wameadhirika, hawana maji kukata kiu wala mti moja risho kwa watu kama 100. Walioathirika ni waliopoteza mayatima, viziwi na viwete. Mi ka hasla nashindwa nifanye nini? Nitende, nashindwa nifanye nini? Nitende, nashindwa nifanye nini? Nitende. Wamama wazee na vijana tulieni tupate majibu kutoka kwa Hesela. Ni mababu, ni mababu walianzisha haso tu Hesela. Ni mababu, ni mababu walianzisha haso tu Hesela. Yeah, Senior Dave, hiyo ni mziki mmoja huwa nakuwa na it is my dream, bado haijatoka.
Na unaweza taka itoke, unaweza omba Mungu itoke.
Si ndio? Si ndio? Na pia ni
Hiyo ni kategoria gani ya?
hiyo ni mziki yenyewe. Saa mimi mwenyewe
Ni genge tonama.
tuseme ni genge. So mimi kulingana na ile maisha yenye uwaga napitia kila siku, ikakuwa najiuliza kwa nini napitiaga haya kwa kila siku ama hizo siku zote. Lakini nikakuja nikaambiwa, nikajua kila mtu ako kwa mtaa na kila mtu anachapa mashughuli. So mi nikatunga mziki, mziki yenyewe nasikiaga ikinibamba sana.
Uko na ingine? Tuimbie bana, nasikia uko na kasauti kazuri sana.
Safi. Yeah.
Nimekwambia kuja hapa uangalie watu pale.
Oh. Safi. Oh. Yeah. Nilivyo, nilivyo moyo, hivyo nafuata nyayo. Nilivyo, nilivyo moyo, hivyo nafuata nyayo. Sio kupenda sijaamua, jana nilipitia mazito, leo najionea yote mapito. Stajari, haya yote ni mapito we, ni mapito we. Agano jipya, Mola atanifungua moyo we. Haya ya. So stori za marafiki wengine na derit, hawataki kuniona nikiwa ndani ya Christ, wanataka kuniona nikiwa ndani ya giza. Waambie have made my life go transform, so sinaga waso life ya giza mimi bado siko. God amenipa hewa safi, aha, mi napumua. God amenipa maisha fiti, aha, mi naishi ingawa bado nazidi kuteseka, sitazidi ku give up, tazidi kumuomba huyu Mungu aweze kunijaza roho na pia anipe kovu. Nilivyo moyo hivyo nafuata nyayo. Nilivyo, nilivyo moyo hivyo nafuata nyayo. Sio kupenda sijaamua, jana nilipitia mazito, leo najionea yote mapito. Stajari, haya yote ni mapito we, ni mapito we. Agano jipya, Mola atanifungua moyo we. Haya ya. Yes, ni Dave.
Asante sana, asante sana. Thank you, thank you, thank you my brother.
May God bless your talent.
God bless.
May God bless your talent.
Mimi nashukuru.
Yeah, sit down. Tueleze mengi. So, kuna mtu unajua amefurahishwa na vile unaimba na anaweza taka maybe kukusupport. Unaweza sema nini? Muongeleshe pale.
Mimi any support sijaweza kataa. Niko na shida mingi sana, naishi kwa mtaa, lakini
Umeniambia unalalanga kwa street.
mi naishi tu kwa street.
Uko na nyumba ambayo umekomboa ama unakaa tu kwa street tu?
Na mi ile nyumba yenye nilikuwaga nayo ni unaenda unapewa maska na huko hivyo kwa ghetto. Unaona mtu anakuambia come and stay, kaa hapa hivi na siku wewe unaona zile nyumba za ghetto huwaga hazilipwi juu si maskaneti zinaweza rent, so unakutaga ni village au watu wote. So we ukiwa mmoja wa huko village, watu wanakuambia hey, kuja ukage huku, ukikaka tena unabloiwa, unaenda kwingine, unarudi mtaani. So hiyo ndio imekuwa life ya kusaidiwa natoka. So life.
My brother, itakuwa history. Acha nikwambie. Itakuwa history na utajipata sana. Although nimefurahia. Hey, umedance mpaka nikasikia yenyewe. You have that talent na Mungu atakupeleka mbali.
Mi natamani sana kuwa msanii. Natamani sana yani mimi nijionage nikiitwa kama msanii, kama wale wasanii wengine. Unasikia mtu anasema hey, msanii amekuja huku kwetu, nani msanii kama Diamond, akina Mejja, tunaona akina Jua Kali, akina OG, unawaona wamekuja huku. Tuna hadi mimi si huku stadium wakikuja, mi ndiye nakuwa number one kwenda huko, lakini hakuna, mi naenda tu kuangalia wasanii juu mziki nikujaga nikajua kitu moja mpaka ujionyeshane, ile mziki zenyewe zioneka. So hiyo courage bado haijapatikana, so za support ndio huwaga na imekosekana, ama kupata pahali kama studios,
Ni pesa, ni pesa. Yeah. Uko na YouTube channel?
YouTube channel.
Maybe unaweza niambia kama uko nayo ama kama hauna tutajua venye tafungua.
Nikuwaga nimefunguliwa ikaweza kupatikana pia na producer mmoja kaweza kunirekodia, lakini haikunipeleka poa.
Muziki.
So mziki nikabidi niachane nazo.
Una YouTube unajiita nani?
Kwa YouTube nilikuwa tunaitwa Nigeshia.
Geshia. Hebu Geshia, Geshia.
G I
Geshia.
G I.
G. Nishaandika Geshia, Geshia nani? Ama ni Geshia tu?
Geshia iko poa. Geshia Baklo kinini haiwezi patikana. Hii jina ndio umeandika vibaya.
Oh, G I.
Gicia.
Geshia. May God bless you.
Yaani muziki yenye niliweza kufanyiwa, nikaweza kupata first record
Acha ni subscribe. Bakilo.
hii Bakilo.
Na roll up to the top kwa dancer.
Si unaona haina video.
Watu wata subscribe.
Switch to percent slippage free trading.
Geshia.
Take your execution to the next level. Load Glovo, order from the best restaurants in your city and discover something new. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
So niliweza kupatikana na bado na producer fulani.
Uno, lamp it up, GGS rolling low, ka high lolo, hadi mabling wanastama, venye nimebling, hip hop top, nina lol kwa mtaa kama rockstar.
Niliweza kupatikana na producer fulani akaweza kunirekodia hiyo. Hiyo bado ilikuwaga ni support yeye nikashukuru.
What we'll do, eh? What we are going to do, because I have seen you have a talent. Hata naona kuna watu walikuja huku wakasema from Senior Dave, I had to visit you here. Senior Dave tumefika. Thank you by the way. Ni ile wakati wenye tulipatana na wewe pale. Hata mimi moja ni chat.
Wagwan.
Kujeni hapa Team Dave.
Yeah, but Senior Dave, senior.
Si unaona hapa wanasemaje?
Si,
Oh my brother, keep it up. This is so lit. Nice one brother, keep smart.
Wagwan.
Yeah, at least manzee umekam.
But mi shida ni mingi juu hii kasimu mi sinaga simu for that time bado hadi wasanii wenye waliweza kufollow program, Wenyewe tu wanasemaga huyo msanii anaga kati ya J.
Okay.
So mi ni street boy,
Sijamaliza? Nimebakisha dakika kidogo. Sawa. Niko set. Niko set.
mi sinaga kitu kama simu. Producer wangu ndiye alikuwa ananifanyia hizo.
Don't worry my brother. I will support you.
Wagwan, God bless.
Hiyo ni kitu rahisi kwangu. Kama ni simu, tajua venye tafanya. I will surprise you with a phone because I know someone Mungu atamguza pale na atakubaia simu. Hata afadhali nitakuonyesha.
Msafi, asante, nitashukuru.
My people, let's support this young man. Tumbaie simu because hapa ndo Mungu atatubarikia. Si pale mnashidanga mkisema. Please, tumsupport na Mungu atatubariki. My brother, may God bless you forever.
Yes. Senior Dave, God bless you.
Unaweza taka kwenda rehab?
Mi rehab na naweza tembea.
Unaweza taka kwenda
Nimeuaga na sometimes unajua mi ni mtu wa mtaa. Mi naitaga huko rehab. Vijana tunakutana. Ile kitu iko senior
rehab gani?
rehab ama usemi counseling,
Unasema counseling.
counseling ndio rehab.
Unaendanga?
Mi naendaga.
Okay, nataka ufanyaje?
Ile
Kila siku saa 8 unakuja hapa.
Yeah. Yes.
Kila siku saa 8 mpaka tuone umesaidika.
Yes. Yes.
From Monday, kesho usikam.
Yes, Sunday.
Ya kesho sitakuwa.
Yeah.
But kila siku saa 8 unakaa hapa, sawa?
Yeah. Yeah.
Then I will come to pay a visit kwako, nione pahali unalalanga, utanionyesha, and then we start from there.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because by the end of the day lazima kwanza ukuwe msafi, lazima kwanza, na pia hizi nguo zenye umevaa na venye unakaa saa hii, nataka utoe ngoma moja ukieleza, kwa sababu itakuwa kubukubu, itakuwa kitu ambayo utakuwa unaeleza watu nilikuwa nakaa hivi.
Wagwan. Sawa.
So najua you are a creative person, enda utengeneze ngoma yenye tutaiba kwa street, tutaitengeneza kwa street, tuibange ukiwa mchafu, alafu tukuje Mungu akitubariki venye tunapanda ndio tunaenda tukibadilisha.
Yeah. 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 Nikiwa vile. Yeah. Yeah.
Tuanze from low tukipa, sawa.
Yeah. Tukienda juu. Yeah.
Na mimi nitasupport, nitakusupport.
Mi nitashukuru.
In fact, I'll try my best, but kitu nitajaribu sana ni kwanza ukuwe unajitegemea.
Yeah.
Nitaongea na director wangu atafanya something, tuone ni nini hiyo tunaweza kufanyia, uache kupata 8 bob, upatange hata kama ni 300.
Yeah.
Umenishika?
Nimeshika.
Unakunywanga bangi? Na usinidanganye.
Tuseme ile
Kama unakunywanga sema nakunywanga.
kitu yenye nilikuwa natumia madawa niliacha. Kuongea ukweli, niko na miaka karibu miaka 10, madawa niliacha, hizi kagoro niliacha.
Hujakunywa.
Ile kitu bado nimebakisha labda kafegi na kajaba. Hizo ndio tu waga napewa tu, napata nikipata naenda navaa.
Hata hizo Mungu atakutoa from that things na atakuleta kwa hii kiwango. Si unaona sisi ambao hatukunywi bado tuko sawa.
Si ndio?
So nataka uanze kufikirianga ina sober mind. Ndio unatoa kama ni kagoma, unatoa kagoma ukirelate na ile mashida watu wanapitia.
Ndio.
Unaona ukitoa kagoma kama mtu unatoa kagoma kenye mtu anaona yenyewe nishaipitia pahali kama hapo, unapatanga hiyo ngoma inakusaidia sana.
Ndio.
You understand?
Ndio.
Unanishika?
Meshika.
So nataka anyway, nitakuonyesha, tutaenda pole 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 pole. Najua tutamanage.
Safi.
Si ni kweli?
Ni kweli. Si senior.
Sawa, tunaweza tukaomba.
Eh.
Utaombesha?
Mimi?
Ombesha.
Eh.
Asante.
Okay. Tuombe.
Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa mbele yako. Nimekuja hapa kwa nia na mambo. Naomba sana Mungu, umekuwa ukinitimizia yenye nimekuwa nikiomba, na kwa hii siku Baba, weza kuwa ukiniongezea nguvu, na pia uweze kutimiza ndoto, iwe ni ya ukweli, isiwe ni ya uongo, nisiwe nikichekelewa ama watu wakiniona wananidharau. Mungu, naomba hichi kipawa kiwe ni kia ukweli, na iwe ni ukweli ukweli, watu watakuwa nikiwajumuisha na kuwafurahisha. Hiyo ndio kile mi naomba, na pia naomba watakaoweza kunipa hekima nitawarudishia shukran, na pia niombee wale wote watakaoweza kunipea support, niwaombee sana Mungu aweze kuwabariki zaidi. Na kwa hii nimeomba, na pia nimeombea hii studio kwa kunipa hii nafasi siku ya leo. So Senior Dave na group pia nimeweza kuwaombea, na kwa hiyo yote nimeomba na kuamini.
Amen and amen.
Jah bless you every day.
Amen, my brother. Thank you very much. My people, this is a young gentleman. Najua wewe umewatch video yote ukamaliza. May God bless you first. Don't forget we support this man. Namba yangu ni ile ile tu, 0707 967 032. Na since guys nowadays we have things that we are supporting, many things. Kuna ule bro ya cholea ni poa, una categorize kama ni support, unaniambia senior, hii nataka to support this man, ndio the pesa ama kila kitu mta support nayo inaenda to the right person. Na waomba tu, najua mtanielewa manzi, nimechoka sana, I'm tired. Na this man tutakuwa na yeye, tutamleta hata live kwa main channel na pia kila kitu itakuwa sawa, because we believe we can and we know we are going to help this person. Let me help this person from the bottom of my heart, na ndio baadaye pia maybe atakuja kusaidia watoto wetu baadaye. Bye bye. Kuna kitu ya kusema before tumalize?
Labda
Ongea na watu.
nitakie mafans wakati mzuri, na pia nimeshukuru mmenipea hii nafasi, na nitawafurahisha nikipata mziki. God bless. Senior Dave.
Thank you. There's no problem. Yeah. Sawa sawa sawa. Ulikuwa umekula?
Seme tu
Haujakula? Okay.
Kuna kakitu naweza nini pale.
Ushaishika dhao?
Eh?
Ushaishika dhao?
Hii.
Mara ya mwisho kushika dhao ilikuwa lini? Ati ni yako?
In a long time, man.
Sawa sawa, twende nikupatie. Sawa.
Eh.
Thank you.
Safi, nashukuru pia.
Bye bye. Wacha nikuchukulie nikuletee.
Safi.